Onja zote kwanza.
Okay.
Hiyo ndio ya kwetu.
Wow. Okay. So kwanza tofauti kubwa ni kwamba kama unavyoona hii ukionja inakuwa nzito kama inanata hivi, ukitafuna kama ina gundi fulani hii hapa.
Hii hapa.
Yeah, kama ina gundi fulani. Lakini kuna kitu kinamisa hapa kwamba hii ina viungo, ina ladha, alafu hii inanukia vizuri, ina viungo tofauti tofauti, alafu nyepesi. So haigandi kwenye meno kama hii ambavyo ipo. So that's what I can observe by now. Property kwenye eneo la ufahamu. Mtu anapokuwa ameishi nje ya nchi, kuna vitu vingi sana huyu mtu anakuwa anavifahamu ambavyo kwa mfano akipata nafasi ya kuvileta kwenye nchi yake kwa njia moja ama nyingine, anaweza kusaidia taifa kwenye vitu mbalimbali.
Ya mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, leo ni siku nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tuko sawa salama kabisa. Leo niko na mgeni ambaye ametoka mbali sana, lakini kabla sijakuunga naye nizungumze nawe kidogo. Kwanza nimshukuru sana mama yetu, rais wetu Mama Samia Hassan Suluhu ambaye anatuongoza vyema, na siku ya jana amekwenda kumaliza vizuri sikukuu ya Mapinduzi ambayo imefanyika kule Zanzibar. Hongera sana mama, mimi naendelea kusema ulisema kuna chawa wako na mimi naweza kuwa moja ya chawa wako. Kipekee kabisa nimshukuru mgeni ambaye amekuja moja kwa moja jijini Mwanza kwa sababu ya kazi zetu, lakini pia kwa sababu ya bidhaa zetu, lakini pia kwa sababu ya kuja kutusalimia kwa kile ambacho tunafanya kimekuwa ni kiunganishi kati yetu sisi Nitetee pamoja na yeye. Anafanya kitu kizuri sana. Kaa ukijiandaa, haswa wewe ambaye unajiuliza siku moja unataka kwenda Marekani utaendaje? Unajiuliza siku moja unataka kwenda India utafikaje? Usiende kichwa kichwa kama mimi ambavyo nilienda nikarudi Tanzania bila mzigo na nikapata shida kubwa sana kwa sababu ya kuthubutu. Nina bidhaa zetu, naona meza yangu imejaa. Lazima nizungumze na wewe kwa sababu afya ndiyo kila kitu. Tunakunywa dawa sana lakini hatuziondoi kwenye mili yetu. Kwa hiyo ule mlundikano wa sumu inayoingia mwilini hautoi kwa kutumia herbs au miti ya nyumbani, wanasema miti shamba. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunafanya kwa ajili ya kusaidia mwili wako. Ukiangalia huku Afrika kuna malaria sana, tofauti na kwa wenzetu huko ng'ambo ughaibuni, kule hakuna mbu, lakini huku kwetu kuna mbu ambazo malaria imekuwa ni matatizo makubwa. UTI imekuwa ni kitu ambacho kinasumbua watu sana. Nilienda kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa Flora Nitetee, nikawa nimeposti matembele yanafanya nini kwenye mwili wako. Watu wengi sana wamenishukuru, wamesema kweli tumejifunza na nini, lakini wakaja wengine DM wakanambia, Flora, nikitengeneza hiyo juice ya matembele nikinywa natapika. Mwingine akasema akijaribu kutengeneza akuyatafuna bado yanamchefua. Basi nikamwambia kuna suluhisho hapa kwetu Nifo. Unaweza ukapata capsules ambazo unameza 4 asubuhi, 4 mchana, 4 jioni na mwili wako ukawa mukide. Hii inafanya vitu vingi. Inakuongezea damu, lakini pia inainua seli zako za mwili, lakini zaidi inafanya mwili, kama una HIV inakusaidia kufanya CD4 zako zinakuwa juu kweli kweli. Lakini mbali na matembele tuna kitu kinaitwa Artemisia. Artemisia nadhani hapo ulipo una simu au una kompyuta au wherever. Nenda andika Artemisia inasaidia nini kwenye mwili wa binadamu. Utashangaa. Inaongeza damu, inasaidia malaria, inasaidia UTI sugu, inasaidia typhoid na vingine. Ni kitu ambacho wengi hawaelewi. Hii Artemisia inapatikana kwa shida sana na inalimwa sehemu ambazo ni za baridi. Kwa hiyo huwezi kulima sehemu ambazo kuna joto. Vitu hivi vinalimwa kwetu, vinachukuliwa, vinapelekwa Ulaya, Ulaya vinatengenezwa vidonge, tunaletewa vikiwa kwenye mfumo kama huu au tofauti, tunanunua a lot of money. Lakini viko kwetu. Kwa nini tusitumie? Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kinafanyika hapa kwetu na unaipata wewe ukimaliza kutumia hii dozi ya Artemisia vidonge 200, hakika malaria utaisoma. Miaka miwili unaweza ukamaliza bila kupata malaria.
Kuna wenzetu ambao kidogo, hasa wale wanaoketi muda mrefu, madereva wanaoshona, lakini hata ambao hawashoni wala sio madereva, wamekuwa wakisumbuliwa na kitu kinaitwa bawasili. Bawasili ni kitu kidogo sana, lakini kinakunyima raha. Huwezi kuketi kwa uhuru, huwezi kutembea kwa uhuru, na unapokwenda kupata haja kubwa unakuwa na mateso makubwa sana. Kwa hiyo tumekaa, tumejifunza hivi vitu, tunasoma. Sio kwamba tunakurupuka tunakuleta. Tunasoma, lakini pia tunashirikiana na wataalamu wa habo wa hii mitishamba. Kwa hiyo tunachukua mawazo yetu, tunachukua mawazo ya kule. Tumeenda Uganda, tumeenda Burundi, tumeenda South Korea. Kwa hiyo vyote kote kule tumekuwa tukijifunza habo zinafanya nini kwenye miili yetu. My dear, kama una shida ya bawasili, iwe imetoka kwa sababu kuna wengine wanatoka kinyama kidogo, wengine wanakuwa kubwa, wengine wameshafanyiwa operation, haijalishi. Hapa nina chupa mbili za kusaidia bawasili. Hii ni poda ambayo unaitengeneza. Ukinunua ina maelezo, nisielezee sana, lakini unachemsha maji, unachota kidogo, unaweka ndani, unakunywa mara 3 kwa siku. Hii unaikalia. Unaikaliaje? Unachemsha maji, unaweka kwenye au unaepua maji, unachota dawa yako, unaweka mle kipimo ambacho kimeandikwa hapa. Maji yale yakipoa, unayamimina kwenye kitambaa, kitaulo ambacho kinafyonza. Unayakalia yale maji yakiwa na uvuguvugu kidogo. Yaani ukikalia ile ambayo imetokeza nje inakwenda kupotea immediately. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho tunajivunia. Siku 7 tu bawasili finito. Na hii imesaidia watu wengi kutoka US, kutoka kule South Korea, kutoka South Africa, Oman, Dubai, hapa Tanzania ndio sisemi. Siku 7 unakuwa umeondoka na hilo tatizo lako. Hii ni miti ya nyumbani. Kila mtu unaoona una faida yake, lakini ni jinsi gani ambavyo unatakiwa kutumia. Ninajivunia kwamba mikono yetu inafanya vitu vingi. Hii ni peanut butter au siagi ya karanga. Hii ni siagi ambayo inapatikana kwetu, na nataka nikuonyeshe tofauti ya karanga yetu na karanga nyingine ya wadau wengine. Hii ni karanga ambayo imechanganywa viungo, lakini imetengenezwa na asali na karanga yenyewe. Kwa hiyo kwanza ina taste amazing. Taste yake ni noma. Sasa unajua tusiandikie mate, tuandikie kalamu. Na leo nimeletewa kalamu nzuri sana na mgeni wangu. Karanga yetu haigandi. Ndio kama hivi, haigandi. Yaani iko hivi mpaka chini. Haigandi kabisa. Lakini ukija kwenye karanga nyingine, hii hapa. Hii hapa. Ni karanga ambayo unaweza ukaitumia kwenye chakula, unaweza ukaitumia kwenye mkate, unaweza ukaitumia, yaani mi wale watoto wangu tunapika wali, tunanyunyizia juu, watoto wanakula na wanashiba kabisa. Sasa nataka nikuonyeshe tofauti ya karanga yetu na karanga ya mdau mwingine. Hii sio yetu. Kwanza, hakuna kitu kinaudhi kama karanga inavyojichuja maji, karanga yenyewe na mafuta. Kinaudhi sana. Lakini kibaya zaidi inaganda. Sasa hapo ndo nachota. Halo. Kwanza nimekula hasara ya kijiko changu. Hii ndo peanut nyingine ya mtu mwingine, sio ya kwangu na sio ya Nifo. Ya Nifo umeiona, na nitakwenda kumuonyesha mgeni wangu, atakusaidia kusema ni anasikia nini. Okay, moja kwa moja tupate break fupi, ninarudi na mgeni wangu ambaye amekuja moja kwa moja kutoka ughaibuni mpaka kwenye ofisi za Nitetee Foundation. Kabla hujaniambia ni kipi kilichokugusa, nataka uonje peanut butter yetu hapa.
Okay.
Ukishaionja hii peanut butter ndio utaniambia umeisikia vipi.
Tofauti. Asante sana.
Karibu. Hii hapa sio yetu. Hii hapa ni yetu. Onja zote. Anza na hiyo.
Naonja zote.
Onja zote.
Okay, so taanza na hii.
If you need tissue.
Yeah.
Onja zote kwanza.
Okay.
Hiyo ndio ya kwetu.
Wow. Okay. So kwanza tofauti kubwa ni kwamba kama unavyoona hii ukionja inakuwa nzito kama inanata hivi, ukitafuna kama ina gundi fulani. Hii hapa.
Hii hapa.
Yeah, kama ina gundi fulani. Lakini kuna kitu kinamisa hapo kwamba hii ina viungo, ina ladha, alafu pia inanukia vizuri, Ina viungo tofauti tofauti, alafu nyepesi, so haigandi kwenye meno kama hii ambavyo ipo. So that's what I can observe by now.
Kwa hiyo waje wajifunze.
Yeah, kwanza wajifunze namna ya kutengeneza, lakini pia packaging.
Okay.
Mimi hapa kusema ukweli, kwenye hiyo packaging nimeshangaa sana.
Hii hapa.
Nimeshangaa kwenye packaging ya hiyo, lakini pia imagine hivi vitu hivi ulivyopaki namna hii.
Yes.
Nafikiri ni teknolojia ambayo sio ndogo, ni kubwa. Sababu sikutegemea kama matembele yanaweza kuwekwa kwenye mfumo huo na mtu akaweza akameza.
Yeah. Akameza. Unajua matembele yanavutika, eh? Alafu yana taste fulani ambayo kama hujazoea kula hizi habo hauwezi kula. Yaani kukoroga tu na kunywa ikiwa unga huwezi, lakini pia kuyatafuna wengi wanatapika.
Yeah. Wata
Kutengeneza juice kuna wengine wanaweza, lakini lazima achanganye na matunda mengine ambayo tayari anapoteza nguvu ya ile matembele.
ya ile nani.
Kwa anatakiwa yale matembele kama yalivyo yenyewe.
Ya, lakini pia kingine, kwa mfano kwa sisi wanaume ambao saa nyingine hatuna muda wa kupika.
Na yeah. Yeah.
So ukikuta imeshapakiwa hivyo inakuwa kama supplement ambayo ni rahisi kuitumia.
Kuitumia, yeah.
Ya, na hiyo ndio changamoto kubwa ambayo mara nyingi natukuta kwamba tunahitaji virutubisho, tunahitaji vitu, lakini kuviandaa muda hakuna. See?
Asante sana, karibu Mwanza, karibu Tanzania pia.
Asante sana.
Nimefurahi leo kuonana na wewe face to face. Nimekuwa nikiongea na wewe sana kuhusiana na kazi zako unazofanya, lakini pia kuhusiana na bidhaa zetu.
Yeah.
Wewe umekuwa mdau wetu wa bidhaa zetu.
Yeah.
Moja kwa moja tunatamani kujua majina yako na umetokea wapi.
Okay, asante sana Madam Flora. Mi naitwa Divine, lakini nafahamika kama Arrival TV au Mwanakwetu. Mwanakwetu ni jina nafahamika sana, lakini zaidi kwenye Arrival TV. Mimi ninatokea Dallas, Texas na ni Mtanzania kabisa, Masai, mimi ni Masai kutoka Arusha, lakini sasa hivi niko Mwanza na dada Flora nimemfahamu miaka mingi kidogo. Nafikiri toka 2009 mimi nakufuatilia.
Yeah.
2009 nakufuatilia, nafuatilia vile unafanya vitu vyako vizuri, na kusema ukweli sisi kama Watanzania tuna feel so proud kuwa na mtu kama huyu ambaye anagusa maisha ya watu kwenye nyanja mbalimbali, kwenye foundation tofauti tofauti, kwenye elimu, kwenye ujasiriamali. Nilikuwa sijapata kufahamu vizuri kuhusu hii product zake mpya, lakini leo imenipa kujua kwamba kumbe dada Flora ni mtu ambaye anaona mbali sana, kwa sababu kwa sisi ambao tunatembea tunaenda mataifa mbalimbali na tunafanya research, maana mimi nashughulika na mambo ya ughaibuni kwa maana ya diaspora life, international life. Nikiona vitu kama hivi naweza kuelewa what it takes to prepare things like this, yani inachukua gharama gani na inachukua investment kiasi gani mpaka kuweza kupata product ambayo it is so tangible like this, yani product ambayo mpaka inakuja mezani mpaka hivi, sio mziki wa polepole. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, lakini pia kama vijana ambao tunajaribu kupambana na maisha, ukiona mtu anafanya vitu kama hivi na unaelewa, unagundua kwamba huyu ni mtu ambaye anahitaji support. Na kwa wale ambao unatazama kipindi hiki, in case kama uko Tanzania, uko Marekani, South Africa, popote pale, basi uelewe kwamba huku kumekucha. Yani vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kwenye nchi za watu kama Marekani, sasa hivi pia sisi kama Watanzania tunaweza kufanya. So mimi nitakuwa na vitu kadhaa ambavyo ningependa kujifunza, nimemtafuta leo kwa sababu I was so excited to see her again today ili kuweza kuzungumza mambo mbalimbali. Kama unavyojua mimi ni mdau wake wa mambo mengi sana, yani ananivutia, yani natamani kujifunza vitu kutoka kwake, namna gani anaweza kugusa jamii ambayo inamzunguka, lakini pia nje ya jamii inayomzunguka kimataifa pia. So ndo vitu kama hivyo. So kwenye chaneli yangu mimi kama ulivyosema, au ninachokifanya mimi kwa sasa, nimejipa kazi. Kazi niliyojipa ni ya kusaidia watu ambao wanasafiri ulimwenguni kote, kama ambavyo na wewe una kazi ya kutusaidia sisi Watanzania kwenye masuala ya afya, masuala ya ngozi zetu, kwa sababu nakumbuka umedili sana pia na mambo ya ngozi na mionekano.
Na vipodozi. Yeah.
Nakumbuka kuna kipindi nilijaribu kidogo kukufuata huko kwenye vipodozi, lakini nikachemka. Leo labda utanisaidia kidogo, kuna product nitengeneza, lakini nikaona muda, ndio maana nakwambia najua vizuri process yake.
Yeah.
So mimi sasa nasaidia Waafrika Kwenye eneo la kimataifa kwamba unataka kusafiri kwenda kutalii, una pesa zako, mwanakwetu mwenzangu, Msukuma mwenzangu, Masai mwenzangu, Mnengereko mwenzangu, umepiga pesa zako, unataka kwenda kuondoa shida ama stress, lakini kupunguza stress, yeah, lakini hujui uanzie wapi, hujui uende ubalozi wapi, hujui ufanye nini.
Punguza stress.
Sasa sisi tunachofanya, tuna make sure kwamba tunafanya utafiti, na utafiti mwingine tunaofanya ni wa kusafiri kabisa kwenda kwenye hayo mataifa kwa ajili ya ku make sure kwamba tunakupa package. Ukitaka kwenda nchi fulani, fanya hivi na hivi. Ukitaka kufika airport, fanya hivi na hivi. Ukitaka kufuatilia begi lako, kwa mfano umeweka begi kwenye ndege Dar es Salaam na unaenda labda, nitolee mfano Marekani, ambao ndio nchi ambayo of course naifahamu vizuri. Unaenda Marekani, ndege hiyo haiendi direct Marekani, labda inaenda mpaka Doha au inaenda mpaka Amsterdam, na hilo begi lako sasa utalipataje kule kwenye last destination yako? Nimepokea comment kwa mdau kwamba kuna mdau alipoteza begi, ametoka Dar es Salaam kafika Washington, begi halionekani mpaka kesho. Sasa nataka uelewe tu kwamba kuna vitu vya kujifunza ili usikwame kwenye safari zako, kwamba kwenye hizi flight za kimataifa kuna barcode number zinawekwa kwenye mabegi, hizo ni kwa ajili ya kutrack vitu mbalimbali kama hivyo. Kwa hiyo dada Flora, binafsi, yani mimi ningekuwa na taasisi ya kutoa sijui tuzo au ningekuwa sijui nani, I would like to appreciate.
Yeah. Utanunulia tu.
Yeah, of course, of course.
Utanunua tu tuzo, utaipeleka, wataiandika. Si umeona pale ziko karibu.
Wataiona. Yeah, nimeona nyingi sana. So kwa kile unachokifanya wewe ni mtu ambaye unafaa kupongezwa kwa sababu you touching life.
Yeah.
Unaona? Na katika dunia sasa hivi ukiona mtu anagusa maisha ya hasa vijana. Unajua kwa sababu vijana ni watu ambao future bado inawakimbilia hivi. Yaani hawaelewi kabisa kesho itakuwaje, lakini you raise up, you train people. Nimepita kwenye darasa lako hapo la masuala ya urembo, ya urembo na muonekano, ambapo tu kwa kukosa tu muonekano wataalamu wanasema unapoteza ujasiri kwa zaidi ya 80%.
Urembo.
Yaani ukiwa na tatizo tu la muonekano you lose your confidence. So you're trying to help people kujenga muonekano mzuri na vitu kama hivyo.
Yeah.
So nimefurahi sana.
Na umaridadi unaficha umaskini.
Umaridadi pia unaficha umaskini, unaweza kuwa huna hata mia, lakini mwana kwetu jitahidi kuonekana vizuri.
Okay, Divine.
Yes ma'am.
Karibu sana, lakini kabla sijakwenda kwenye swala lako la YouTube na kazi unayofanya, sababu pia nimefaidika. Kuna rafiki zangu wamefaidika na wewe na walifaidika baada ya mimi kuzungumza na wewe, ukaniambia unachokifanya, then nikawaunganisha na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nimepata faida pia kutoka kwako kwenda kwao. Kwenye bidhaa zetu za Nifo kuna Miracle Chai, kuna peanut butter, kuna habo, ziko nyingi. Umewahi kutumia nini au kuna mtu aliyotumia nini kutoka kwetu?
Kuna hii hapa ambayo umeita is a miracle tea, miracle chai.
Yeah.
Miracle chai ni nzuri sana kwamba it gives excitement. Unajua wale wanaotumia chai au kahawa kama unavyojua kwamba unafika mahali you are so down. Of course ninakunywa kitu hapa even right now kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo inakusaidia kama vile kuondoa stress. Yeah, I don't know the ingredient inside, lakini mara nyingi nikiitumia hii nakuwa na nimechangamka, nakuwa niko na energy ambayo I can really focus na vitu ambavyo ninafanya. Kwa hiyo ni kakinywaji ambako yani ukikatengeneza vizuri ni zaidi ya kahawa, yani inakupa kurelax. Lakini so that's what I can say about this kwamba inakupa kurelax na imekuwa ni my best drink kwamba kila ninapokuwepo, of course nikienda kwenye mahoteli kama huku Tanzania sometime nawasumbua sana kuuliza if they have it. So nafikiri kuna namna ya kufanya marketing kubwa pia ili iweze kwenda, lakini pia ushauri mwingine kwenye kupaki kwenye zile ndogo ndogo nafikiri ambazo yes, sachet zile ambazo unaweza ukaweka ukaendelea kuburudika kwa ajili ya vitu kama hivyo.
Ili iweze kwenda kule. Zile tiba.
So this is my best, lakini my best nyingine ni ile kitu inaitwa mlonge kama sikosei.
Moringa.
Moringa, yeah, moringa is my best kwa sababu it's a kind of a nutrition ambayo inasaidia pia kwenye masuala mazima ya afya ya mwili wa mtu.
Na moringa pia sisi tunaweka kwenye capsules kwa sababu moringa, unajua moringa una vitu vingi. Moringa tunautumia kuanzia mizizi yake, tunachanganya na mizizi ya Artemisia, tunatengeneza sabuni ambayo inaondoa scar.
Wow.
Lakini pia ukienda kwenye mbegu zake, mbegu zake tunazitumia kwenye bidhaa zetu sana. Magome yake tunayatumia kwenye bidhaa zetu sana.
Sawa.
Lakini moringa majani, tunachukua moringa majani na mint, tuna Unajua ile inafanya vitu vingi. Inasaidia kuongeza damu, CD4, yani inafanya vitu zaidi ya magonjwa 150 inasaidia.
Wow.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi hawaelewi. Mtu anakunywa sana dawa, lakini haiondoi mwilini ile sumu.
Ile sumu, yeah.
Kwa hiyo anaendelea tu kunywa. Kama watu wanaotumia dawa za pressure, sukari, vidonda vya tumbo, wamekuwa wakimeza dawa kila siku. Kwa hiyo wanaiondoaje ile sumu? Wengine hawafikiri.
Mimi nitaka nikuulize kitu.
Yeah.
Hivi ni tofauti kati ya moringa na mlonge?
Mlonge ndio huo moringa.
Okay.
Ni kitu kimoja.
Na inakuwa ni mti mkubwa au?
Inatofautiana, kuna miti nyingine inakuwa inatambaa, nyingine mirefu. Alafu sio kila mlonge au huyo moringa ni dawa.
Okay.
Kuna moringa nyingine sio dawa na kuna nyingine ambazo ndio dawa. Kwa hiyo watu wanashindwa kutofautisha ni ipi ambayo ni dawa.
Kuelewa ni ipi ambayo ni dawa.
Kwa hiyo kuna moringa ambayo ina majani mapana, ile sio dawa. Yenye majani membamba ndio dawa. Kwa hiyo nadhani watu wengi wengine wanaelewa.
Okay.
Oh, na diaspora mnafanya nini? Okay.
Na ziko faida mbalimbali za kuwa na diaspora wengi katika nchi. Cha kwanza ni kwenye eneo la intellectual property, kwenye eneo la ufahamu. Mtu anapokuwa ameishi nje ya nchi, kuna vitu vingi sana huyu mtu anakuwa anavifahamu ambavyo kwa mfano akipata nafasi ya kuvileta kwenye nchi yake kwa njia moja ama nyingine, anaweza kusaidia taifa kwenye vitu mbalimbali. Nitakupa mfano mmoja. Kabla sijaja Tanzania, kama siku 7 zilizopita, nilienda kwenye kitu tunaita postal box kwenye nakupa mfano tu wa posta ambao ningetamani sana watu wa posta Tanzania kama mnaweza kunisikiliza, hebu mjaribu kuchukua hichi kitu kwa sababu moja. Kabla sijaenda Marekani nilikuwa sikutambua kwamba umuhimu wa posta ukoje to that level, lakini nilipoenda Marekani nikagundua kumbe posta ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya
Watu walishasahau, wamehamia kwenye simu.
kwenye smartphone, kwenye internet. Na mimi nilikuwa nafikiri kwamba mtandao unaondoa nafasi ya posta, kumbe sio kweli.
Yeah.
Sio kweli kwa sababu gani? Marekani chochote unachotakiwa kukipata kutoka kwenye serikali au kutoka kwenye benki, kutoka kwenye taasisi kinapita kwenye posta. Sasa walichokifanya ni nini? Wamelete masanduku ya posta mitaani. Yaani mfano kama sasa hivi hapa tulipo, hapo nje kuna postal address ya kwako. Kwa hiyo mabarua yako yote sio mpaka si uende wapi huko, inaletwa hapo kwako.
Inaletwa pale.
Na kuna barua kama za mabenki, mabili ya maji, umeme, leseni barabarani, ukifanya makosa ya barabarani pia zinaletwa pale. Lengo ni nini? Inasaidia shirika la posta kuwa active, lakini pia wananchi kupata huduma rahisi. Sasa ukiangalia kwetu Tanzania, moja kati ya vitu ambavyo mimi ningepata nafasi ya kushauri watu wa posta wajaribu kuiweka hii huduma iwe rahisi na ifikie watu wengi, na vitu vingi vinavyohusu wa Tanzania vipelekwe kule.
Oh.
Lakini pia njia ya kufungua posta Tanzania kidogo bado ina shida, lakini Marekani ukipanga nyumba au ukinunua nyumba on the spot unapewa sanduku lako la posta hapo hapo mtaani. Nitakupa mfano.
Sasa Divine, itakuwa kidogo huku kwetu ni ngumu.
Yes, ma'am.
Unajua kuna watu wanaishi mlimani.
Yes.
Unajua kuna watu wanaishi mabondeni na wanaambiwa kuhama hawataki. Wapelekewe itakuwa kidogo, okay fine.
Itakuwa ni ngumu, lakini pia
Lakini wanaweza kuanza na sisi tulioko katikati ambao kuna wenye mageti, yani tukaanza hivyo mpaka kuwafikia wale wanaoishi mlimani kidogo kidogo mpaka wanafikiwa.
yeah.
Kwa sababu huko unakoishi wewe wote wanapata.
Wanapata. Na nafikiri kingine ni kwamba huwezi kuweka posta kabla hujarasimisha makazi, na nashukuru Mungu kwamba Tanzania hivi karibuni wametengeneza anwani za makazi, kwa sababu hizi posta zinaenda na hizo namba za makazi.
Yes.
Unaona mpaka pale, so inaweza kusaidia, na haya ni mambo ya baadaye.
Yes.
Kwa hiyo unapokuwa unaenda nje ya nchi, kuna vitu vingi unaweza ukajifunza, lakini swali ni kwamba utakuwa na platform labda ya kusema na nini na kusaidia serikali kwa namna moja ama nyingine.
Okay, niko na Divine hapa na ameongea vitu vingi, lakini hebu turudi sasa kwake kidogo tujifunze kuhusiana na hii kazi yake anayoifanya online ambayo amekuwa akisaidia watu. Nimesema kwamba kuna mtu uliwahi kumsaidia ambaye kwangu imekuwa ni faida na mpaka kesho ananishukuru kwa sababu kuna mwaka 2013 niliwahi kujisomba hapa, nikakata tiketi, nikatafuta visa, nikasema nataka kwenda India.
My God.
Na nilienda India kwa sababu kipindi hicho nilikuwa nafanya nina salon, lakini pia nilikuwa ninauza vipodozi.
Yeah. Nakumbuka, yeah.
Kwa hiyo nilikuwa natamani sana kupata natural nywele kabisa. Kwa hiyo nikaambiwa, yani mtu alikuja akaniambia India wananyoa, zina sifanywa fanywa nini, zinawekwa stitch, unauziwa.
Yeah. Indian hair.
Kwa hiyo nikaingia kwenye Google nikatafuta, nikapata sijui hivyo, nikajibeba nikaenda.
Kwanza nilivyoshuka airport naingia kwenye gari, ni siri yangu, Wahindi wasije wakaniua.
Ehe.
Kwa hiyo nimeenda nikapata tatizo. Ni tatizo nilipata na ilikuwa ni kwa upande wa hela, nilipoteza pesa. Kwa hiyo sikujua nianzie wapi kupata ubalozi mpaka niende ubalozini niweze kupata msaada. Kiukweli niliteseka. Ambapo wewe unawasaidia watu kama hao ambapo wamekuwa wamesafiri, wameenda nchi fulani na wakapata tatizo, unawasaidia fanya hiki, nenda hapa, fanya hivi, unawasaidia kuwa link na wale watu ambao watawasaidia, ambavyo ulifanya kwa marafiki zangu.
Yeah. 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 Yeah.
Na pia nakumbuka kuna mama mmoja alikuwa anakwenda Marekani. Ndege yake ilikuwa inapita Dubai. Kwa hiyo ndege ilivyotua Dubai, watu wakaambiwa kutokuteremka kwenye ndege sababu ilikuwa inaendelea.
Ilikuwa na
Yeye akashuka. Kwa hiyo alivyoshuka ilikuwa ni tatizo. Yule mama alipotea. Na sijui ilikuwaje kwa sababu ndege haiwezi kuondoka kabla watu wote hawajanini. Kwa hiyo ilikuwa ni bahati mbaya. Kwa yule mama alipotea, alikuja baadaye alisaidiwa, lakini mpaka anakuja kuweza kukutana tena na ndugu zake, pressure yake ilikuwa iko juu vibaya mno.
Sana sana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo wewe unasaidia.
Yeah. Wengi hawajui hilo kwamba hizi Visa card tulizonazo kwenye mabenki yetu loko ni kwamba sio automatically zinaweza kupurchase vitu online. Na hizi nchi zilizoendelea hawabebi cash. Kwa mfano kama Marekani, supermarket, kwenye migahawa yote unalipa kwa kadi. Sasa unalipaje kwa kadi wakati taarifa hujatoa? Mimi mwenyewe nilipofika Marekani kwa mara ya kwanza nilifungiwa kadi yangu. Baada ya kufanya manunuzi siku mbili tatu, kadi ilifungwa mpaka nilipotoa taarifa. Kwa vitu hivi tunavyokuongelesha ni kwamba wengine tumevipitia, tunavijua. Kwa hiyo tunakueleza ili uweze kufaidi. So cha kwanza kabisa, dada Flora, unaposafiri kabla hujafika ubalozi wa nchi yoyote, ni lazima umake sure kwamba unaelewa unaenda wapi. Kwa kivipi kwenye masuala ya address. Kwa sababu hizi balozi ni kwamba kwa mfano kama Marekani unapoenda kuomba visa, watakuuliza unaenda kuishi wapi Marekani.
Okay.
Ukishapata visa yako sasa, badilisha kadi yako iwe na uwezo wa kulipa pesa na usibebe pesa yoyote nyingi mfukoni, kwa sababu kwenye ndege za kimataifa msosi unatolewa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hamna cha kununua hapo tena, even drinks, tena misosi ya kutosha kabisa.
Huna cha kununua. Even drink.
Na kwa mfano kama unatoka Tanzania, kwenye ndege hiyo kunakuwa na vyakula vya Tanzania na huko unakokwenda. Kama unaenda India, ndege inapotoka Tanzania kuna vyakula vya Tanzania na vyakula vya India. Inapotoka Marekani kuja Afrika kuna vyakula vya Kimarekani na vyakula vya huko ndege inakwenda. So ni swala la wewe kufahamu kwamba unataka kula nini at what time, na vyakula vile ni bure, hulipi, kwa hakuna matumizi yote ya pesa. Unaweza ukabeba dola 10 au 20 za kulipa wifi kama unahitaji kutumia wifi kwenye ndege.
Na watu wengi hawana elimu ya kwamba kwenye ndege kuna wifi.
Yeah.
Na wengi wetu haswa, sijui ni Waafrika au Watanzania, wengi wetu sisi ni waoga. Kwa mfano nimeona video yako umerekodi ukiwa kwenye ndege.
Yeah.
Nikajiuliza umewezaje? Hiyo ni uthubutu na ni uthubutu na kujiamini, ne?
Ni ujasiri.
Kwa hiyo unakuta unaingia kwenye ndege, yani wewe huelewi kama miguu imevimba, una uwezo wa kutembea, kuzunguka ukatembea, unaogopa.
Hujui chochote. Unaogopa.
Pale ulipokaa yani ni kama umeswichiwa hapo na msumari.
Yeah. Yeah.
Lakini wanapokupitia kwako, umekuwa ukiwapa elimu na wanaelewa na haki zao za msingi wanapokuwa safarini, lakini pia wanapopata matatizo. Okay, niko na Brother Divine ambaye amekuja moja kwa moja kutoka US. Na hivi umekuja lini bro?
Sasa hivi nina siku 5.
Una siku 5.
Ya Mwanza nina siku 5 toka nimefika. Kwa hiyo ni kama siku 6 bado.
Umeshaenda Umasaini tayari? Umeona utofauti gani ulivyo?
Ila nikiwa Marekani nina zana zangu za Kimasai, nguo zangu zote za Kimasai navaa.
Itabidi tupate kapicha.
Zipo picha za Kimasai. Na hata leo nitaka nivae nikaona ngoja mvua zilikuwa sizielewi hapa, mvua ni nyingi sana.
Okay. Kule unazipata wapi nguo za Kimasai?
Ninazichukuaga tu Arusha nikiwa nimekuja nachukua Arusha. Kwa sababu mimi kusema ukweli,
Sasa mbona hujatoboa masikio?
sijatoboa masikio kwa sababu nafikiri nimetoka Umasaini miaka kama 20 iliyopita.
Ulikuwa bado.
So kidogo nilidiversity kidogo mapema, ila mila za Kimasai zote nimezipitia.
Oh.
Unajua sisi tuna mila mbalimbali, mpaka kuna mila za kutoka kwenye utoto kwenda kwenye ukijana.
Zile nakutaga wanapanga foleni wametoka jando.
Zile una jando hizo hizo zote tumeenda, hizo tumeenda zote.
Hongera sana, wewe ni Masai kamili.
So jambo la msingi pia kabla sijasahau ni kupongeze sana kwa sababu licha tu ya kwamba unashughulika na ujasiriamali, biashara, lakini nimeona pia moyo wa kupenda nchi yetu Na kuweza kutambua jitihada ambazo Mheshimiwa Rais anazifanya hasa katika miradi ya kimkakati. Nimeona video yako umefanya imesambaa sana kwenye magrupu kule Marekani kuhusu masuala ya daraja, mabarabara na vitu kama hivyo. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba watu kama nyie ni wachache, watu ambao wanaweza kuwa na moyo wa kuweza kusema mazuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anatufanyia sisi wa Tanzania. Na nikwambie tu kwamba kusema ukweli, miradi hiyo ni miradi ambayo ni very expensive. Kuona rais anapush sisi kama Watanzania na watu ambao tunaipenda nchi kama wewe vile unavyofanya, unapotoka hadharani na umaarufu wako kuweza kusema, inafungua watu macho kuweza kuelewa kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi usiku na mchana pamoja na wanaomsaidia pia katika serikali. Yes.
Oh, thank you. Mimi unajua mbali hata kabla sijaingia kwenye siasa, sasa hivi ndo nimeingia kwenye siasa kidogo. Mimi ni mjumbe mkutano mkuu mkoa, kwa ni moja ya viongozi wa mkoa, lakini pia niko kamati ya utekelezaji wa wazazi wilaya ya Nyamagana.
Oh, wow. Okay.
Kwa hiyo sasa niko mule.
Na inabidi unitengenezee mpango na mimi nigombee kaudiwani angalau.
Yaani kadi ya CCM na okay, tutaongea baadaye nyuma ya kamera wala usiwe na wasiwasi.
Ni nani? Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu. Kiukweli ninampongeza sana Mama Samia na crew yake nzima.
Yes.
Kwanza ni mama asiyependa sifa, lakini ni mama ambaye anafanya kazi zake chini, yani sio yule mtu ambaye anafanya anadondosha nukta alafu
Yes. Mm-mm.
unanielewa anachokiongea.
Yeah, nakuelewa vizuri.
Lakini pia ukiangalia ile Royal Tour aliyofanya, kwenu nyie pia mlifaidika kwa sababu ilitangaza sana nchi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Mimi nampongeza Mama Samia, namwambia mimi ni chawa wake, wala asiwe na wasiwasi kabisa.
Chawa wake, yeah. Sisi wa Tanzania tunafaa kuwa na moyo wa kusapoti kile rais anachokifanya. Kwa sisi ambao tunaishi nje ya nchi Marekani, hata mimi nakumbuka kuna siku nilivyoona kazi ambayo Mheshimiwa Rais anafanya, nikavaa nguo zangu za Kimasai, nilikuwa kwenye hoteli moja kubwa sana ambapo matajiri ni wengi, na nikapita nikasema Mama Samia Royal Tour imetusaidia kutangaza nchi yetu. Mimi nafikiri hii nchi ni yetu wote na kila mtu ana nafasi ya kufanya kitu kusababisha tuende mbele. So nakushukuru sana Madam Flora.
Asante sana Divine, na ukweli Mama Samia, na unajua mwanamke bwana. Kwa hiyo mimi ni mama, nina watoto wawili tu ambao nimewazaa, lakini nalea watoto wengine hawafiki hata 50. Lakini headache ninayoipata, yani nina haso mpaka yani ninaona kama napoteza.
Ni kubwa sana.
Sasa yule ni mwanamke ambaye anatulea mamilioni ya Watanzania, mwanamke ambaye akilala analala akitufikiria.
Yeah.
Kwa hiyo kuna sintofahamu zinapita hapa na pale ambazo kiukweli sometimes zinamvunja moyo, lakini mimi namuita shujaa.
Yeah. Shujaa wetu, yes.
Hongera sana mama, na nimefurahi sana huko kwenu huko Marekani mmekuwa mkimsupport kwa kile ambacho anakifanya.
Yeah. Yeah.
Okay, tunaendelea sasa, tutakwenda kusikia Divine anafanya nini kule na anakuwa anasaidiaje watu ambao wanasafiri wasiojua chochote kule wanakokwenda. Ya mtazamaji, tumeongea mengi sana, natamani niendelee kuzungumza naye lakini muda umekuwa sio rafiki, ni mtu yuko ugenini ana mambo mengi, kwa kama itampendeza Mungu tutaketi tena siku nyingine tuweze kuzungumza tena, lakini kwa leo ninaomba tuishie hapa. Usisahau kwenda kwenye YouTube channel yake ambayo amekwambia inaitwa Arrival TV na uangalie kile ambacho anakifanya kwa wewe ambaye unataka kusafiri. Lakini zaidi pia ukienda kwenye Arrival TV utapata pia mawasiliano yake yako pale. Kwa hiyo kwa leo hatuna la ziada, tunaendelea kuwaombea. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na crew nzima ya Nitetee TV.